Ule muda
umewadia.
Kila mwanadamu huwa na ndoto zake anazotamani siku moja zitimie, lakini ndoto nyingine huibukia ukubwani, na wakati mwingine ndoto hizo hutimia katika wakati ambao hata mwenye ndoto hakuutegemea. Hii iliwakuta vijana machachari kutoka shule ya sekondari Benjamin Mkapa wakiwa hawana hili wala lile. Timu ya watu wa TBC FM wakiwa na wawakilishi kutoka Pedi Bora za Glory walifika shuleni kwao kusaka vipaji vya utangazaji, ambapo wanafunzi wengi walitamani nafasi hii na kuwania pambano hilo la kuwasaka watangazaji bora wawili kwa ajili ya kipindi maalum cha TV na redio, kipindi ambacho kiliwavutia wengi na kuwabadilisha watu mtazamo juu ya hedhi salama na kutoa zawadi mbalimbali kwa wasikilizaji na watazamaji.
Mambo ni mimi Faraja Timotheo nakuja na kipindi cha Nyota Njema hapa TBC FM. Karibu msikilizaji, tuungane na wewe na utatumia ujumbe mfupi kupitia namba 0713218576. Karibu tuungane na wewe.
Karibu katika kipindi chetu pendwa kabisa cha watoto wetu kirukapo katika Radio FM frequency 90.0. Utakuwa na mimi mtoto mwenzako Ivanfrancis katika kipindi chetu.
Kipindi hicho ni Shujaa wa Hedhi Salama na vijana hao ni Faraja Timotheo na Ivanfrancis Richard, ambao kazini walipachikwa majina ya kaka mkuu na dada mkuu, wakishirikiana na kijana mwenzao mwenye kipaji cha kipekee kabisa Agripina Shadrack, mtaalamu wa lugha za alama.
Mimi ni Faraja Timotheo.
Ulikuwa na mimi Ivanfrancis, kaka mkuu.
Kuna wakati wazazi hutamani pia kutimiza ndoto zao kupitia watoto wao. Hili lilithibitika katika mazungumzo ya mama yake Faraja Timotheo.
Baba yake na yeye alikuwa anatafakari tu mwenyewe akasema, "Jamani, ningepata mwanangu kati ya watoto wangu wanne wote ningepata mmoja akawa mtangazaji, ningejisikia vizuri sana." Napenda kuwashukuru TBC pamoja na Glory Pads ambapo mmeweza kuniibulia kipaji kingine ambacho sikukifahamu kwa mtoto wangu Faraja.
Ila kuna wakati hata wazazi na walezi hushindwa kuwaamini vijana wao pale ndoto kubwa inapotimia bila ya wao kutegemea. Hali ilikuwaje nyumbani kwa kina Ivanfrancis alipotoa taarifa ya kuwa anakwenda kuwa mtangazaji?
Na mimi nilikuwa simwamini kwa sababu nilikuwa sijui kama ana hicho kipaji cha kutangaza. Nikamwambia mnionyeshe kwanza ulitangazaje mpaka kukuchagua, yaani vigezo gani ambavyo walitumia kukuchagua. Kwa nilifurahi, nashukuru sana, nashukuru hata TBC, nashukuru hata Glory Pads kwa kuweza kutibulia kipaji. Kwa ufupi, yani kwa ukweli sikuweza kufahamu kama Ivan ana hicho kipaji cha kutangaza au anapenda kutangaza. Nashukuru sana.
Shukrani ni neno dogo tu ila hubeba hisia kubwa, hasa ikisemwa kutoka ndani ya moyo. Mama yake Agripina Shadrack, mtoto mwenye kipaji cha kutumia lugha za alama, alisema kwa hisia huku mwanaye akimsaidia kuyatamka maneno hayo, kwani mama huyo ni mwenye ulemavu wa kusikia.
Anaona ni fursa nzuri mimi mtoto wake kwenda kufanya ukalimani, vile vile kuwa mtangazaji. Kwa hiyo anafurahi sana kwa sababu ni fursa ambayo inawasaidia watoto ambao wenye ulemavu, kwa sababu ni watoto ambao hawajapata elimu sana kuhusu mambo ya pads, kuhusu mambo ya hedhi salama. Kwa hiyo anaona ni fursa nzuri ya mimi kuwafikishia ujumbe kuwa wanaweza na pia wanatakiwa kujua kuhusu hedhi salama. Anashukuru sana TBC pamoja na Glory Pads kwa kuona fursa hii. Anashukuru sana, Mungu awabariki.
Asante sana rafiki wewe mwema kwetu, kwani ulisikiliza kupitia TBC FM, ukatazama kupitia TBC 1 na ukashiriki kwa kujibu maswali, nasi tukawapongeza kwa zawadi mbalimbali. Sisi watengenezaji wa pedi bora za Glory tunawashukuru. Makala haya yameandaliwa na watengenezaji wa pedi bora nchini, Pedi za Glory.